Pia kabla ya kuja msibani, wakati unakuja msibani umeingia live na ukaongea vitu vingi sana kuhusiana na kile kilichomkuta Niffer.
Niffer.
Na hapo hapo ukaelezea kama unamwombea pia msamaha kwa sababu hajui, lakini pia ukaeleza kile ambacho alikosea. Uliweka
Nimesema hivi, swala la Niffer amekosea.
Kosea.
Amekosea. Niffer inawezekana alikuwa na nia nzuri sana ya kukusanya nini? Michango. Akakubaliana, kwa sababu Niffer ni mfanyabiashara mdogo. Akakubaliana na vikundi vya wafanyabiashara zake wadogo, jamani tukusanye hii michango na sisi tuonekane tumechangia kitu. Mtachangia kwenye namba hii hii hii, si ndio mifumo yetu? Alafu na sisi siku ya mwisho tutoe kama kutoa. Bahati mbaya tukaja kugundua Niffer ana maadui wengi. Wengi mno, wengine wamejitokeza kabisa hadharani, ambao sio kitu kizuri. Mwenzako anapopata matatizo, hata kama we ni adui yake, ukitumia busara sana, nyamaza, muombe heri, kwa sababu sasa hivi wewe unajua Niffer yuko wapi? Hujui. Umeshaelewa familia yake ndio inafanyaje? Inateseka. Niffer alichokosea kwangu mimi sio kukusanya michango, kwa sababu hata vile alivyoitwa angekusanya michango angewapelekea, jamani, nia yetu ilikuwa 1 2 3, shughuli ingefanyaje? Ingeisha. Serikali inataka kujua tu. Na kwa sababu gani? Nikikuuliza leo Niffer, unamwona Niffer? Niffer hajui nchi hii. Ukimwambia hajui nchi hii kwamba kuna kamati ya bunge, umeshanielewa, kamati ya matukio, umeshanielewa, ambayo yanatokea kama haya. You understand? Kamati ambayo yanatokea, kamati ambayo kiongozi wao ni waziri mkuu. Niffer hayajui hayo. Ndio maana nikasema hivi, mimi Niffer kosa lake moja ninalomshutumu nalo, hana nidhamu. Hana nidhamu. Nadhani amezingirwa na marafiki wapumbavu, amezingirwa na marafiki wajinga, hawamshauri vizuri. Pindi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alipotoa kwamba Niffer, umeshanielewa, afike kituo cha polisi haraka iwezekanavyo, maana yake ni nini? Ni utiifu. Maana yake ni utiifu. Wewe waziri mkuu anaongea, we nao una Twitter unaandika kwenye mitandao, msijari, tuko sawa, mimi nimenyoka. Inamaanisha unamjibu nani? Waziri mkuu. Umeshanielewa? Lakini yani hilo ndio jambo ambalo yeye amelikosea, sio jambo la kimiko na hatuna Watanzania. Mimi ningekuwa mimi Steve, nimetajwa vile na waziri mkuu, natakiwa kuripoti polisi, ningechukua, sinapenda mitandao kama Niffer alivyokuwa anataka kufanya, ningekuwa Niffer mimi ningechukua picha ya waziri mkuu nikabandika pale Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kauli yako ni utiifu baba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naelekea kituo cha polisi. Kama kuna sehemu nimekwaza, mimi ni mwanao, naomba nisamehewe, lakini nitatoa ushirikiano katika jeshi la polisi popote pale. Umeshanielewa? Nipo, nitatoa ushirikiano, sio kujibu ndivyo sivyo. Umeshanielewa? Lakini jambo hili linatufundisha na itatufundisha zaidi kwamba lazima tujue kuna mamlaka, kuna serikali, kuna jamhuri na ina viongozi wake, na viongozi wake ni kuanzia ngazi ya juu Dr. Samia mpaka kufika kina Majaliwa mpaka huku chini, hata katibu. Na niliwahi kusema siku moja, usijidanganye una watu ndio unaweza kumjibu mtu kitu chochote kibaya. Ndugu yangu, utaelekea mchopango. Au sio bwana, utalala. Hao watu hawatapokea simu kama ulikuwa mjinga. Maana hata sasa hivi hao watu wa Niffer hawapokei simu. Lakini ni wasihi sana maadui wa Niffer wanaozunguka kwenye mitandao waache mara moja. Maana anayoyapitia Niffer ni mambo ya kibinadamu. Mara nyingi matatizo huwamaga. Leo kwa Niffer, kesho kwako. Asante sana.
Pole na msiba, na tumeona umepata nafasi ya kusema utamhudumia mtoto na utaisaidia familia, lakini hata mwanzoni ulionyesha kwamba ulishirikiana nao vizuri kumpeleka marehemu hospitali kupata matibabu mpaka hapa. Unalipi?
Ya, sisi tulichokifanya tulijenga ka group kadogo kajenga kumsaidia Fredi, lakini Fredi hali ilikuwa inazidi kubadilika mara kwa mara. Kwa maana hiyo niliamua kufanya majukumu na maamuzi ya kumuomba Mheshimiwa Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma, na Hamisi alinielewa, tukatengeneza teamwork ya mimi na Hamisi tubebe jukumu la kumbeba Fred kumpeleka hospitali. Tumshukuru Dr. Kisenge kwa kumpokea Fred hospitali na kujua matatizo yake na akampa dawa za kuanza kutumia. Kwa muda wa siku 3 Fred alikuwa anaendelea vizuri kabisa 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 kabisa. Na siku ya kliniki asubuhi, shemeji, yani mke wa Fred, naye akanipigia akaniambia nampeleka kliniki tena.
Kaona anaendelea vizuri.
Lakini pia imekuwa familia
Baada ya kama wiki moja Fred alizidiwa tena.
kamati ilikuwa
Alivyozidiwa mkewe akanipigia, tunaenda hospitali. Nikamwambia sawa, fikeni hapo hospitali. Tukagundua kuna tatizo lingine.
yuko hapa.
Maisha akaendelea, akarudi nyumbani, lakini nikawa naye karibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata huduma bora.
Kuratibu zoezi
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali kwa kuweza kugharamia matibabu yake, kusimama naye.
Tunashukuru kwa huduma nzuri Tunashukuru sana pia Irene Uwoya kwa zawadi yake hii ya jeneza ambalo leo ndo linatumika kumwaga mpendwa wetu na kadhalika.
Lakini vile vile nitoe wito.
Singo Mtambalike yote kuanzia ndoa, marehemu kuvishwa,
Umetolewa ofa pale ya kupima afya zetu, sio wasanii tu. Nadhani ni jambo la msingi sana.
hapa amefika leo.
Tunatembea, tunakunywa mapombe kali manini, lakini hatupimi afya zetu.
Kamati zote mwenyekiti na Ismaili tunasema asanteni sana, zile kamati ndogo ndogo kwa ajili ya kushukuru pia na anti zake Mariamu Ismail pamoja na mzee Mashati kwenye zoezi zima la uratibu wa michango.
Kwa hiyo nitoe wito wa kupima afya zetu, nitoe wito wa kuhakikisha hii ofa kwenda kupima afya zetu inapatikana. Lakini jambo la mtoto nimeliongelea pale, nikasema misiba kama hii tunaongea maneno mengi, tunachanga hela nini, lakini unajikuta kwamba baadaye tunaondoka.
Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja.
Hata tukipigiwa simu na mke wa marehemu hatupokei tena, hatupokei tena.
Tunakosa tunaomba kidogo hapo.
Mke wa marehemu atapiga, mwenyekiti upokei, na wewe uko bize, hutaki majukumu.
Aliyelala Golden Kirusu,
Lakini ukiangalia huyu kijana amezaliwa 92, ameacha watoto wawili. Kwa hiyo ni jukumu la mama.
baada ya leo.
Kwa hiyo badala ya kuchanga hapa mamilioni 20, mamilioni 30, sijui mavurugu mengi, tumwangalie na mtoto ambaye marehemu amemwacha.
Nyimbo zinatangaza vizuri,
Kwa hiyo nikaonelea kwamba ada ya mtoto kwa mwaka
na wako wote sasa
ni milioni 1 na something.
ni siku ya kuendelea kumshukuru ndugu yangu MC Geregere kwa kazi nzuri ya Kiti Feki.
Sisi tuna wadau, sisi tuna marafiki. Kwa nini zifike wakati tukasaidia katika kipindi hiki ambacho cha awamu ambacho baba kaondoka, kuna muhula wa kwanza kesho kutwa tunaanza mwaka ujao, Mwenyezi Mungu akitubariki.
Lakini pia tumshukuru Dr. Jeni kwa kazi nzuri.
Kwa nini tusiulipe kama wasanii? Kwa hiyo mimi nimekuwa mfano na wengine nimeona wamefanyaje, wameiga, kwamba mwingine akasema na mimi nitatoa miaka miwili, mwingine inaweza ikawa uongo uongo, lakini mimi nitataka kuonyesha mfano wa kuigwa kwa ajili ya.
Pia pia
Lakini vile vile la mwisho kabisa nalirudia hili, wasanii wa Bongo Flava.
Ismaili aliyekuwa kwenye picha hii ndiye aliyelala pale.
Wasanii wa Bongo Flava ni ukweli usiofichika.
Leo
Hata jana nilimwona AY, niliona wasanii wachache sana kwa mzee King Kiki.
hatutamuona tena. Guswa
Sijui ni shida gani, lakini niwaombe,
msanii wa mapenzi, moja kati ya series kubwa kwa sasa na series ambayo hivi sasa tunaizungumza bado inaendelea kurushwa kupitia skrini na ya Azam TV.
sisi unajua tunachochanganyikiwa madem zetu kuwa wanawake wa Bongo Movie huku. Wakisikiaga vifo vya Bongo Flava kiherehere.
Ni kipaji chake ambacho Mungu
Na msanii akitaka kutoa nyimbo wa Bongo Flava wanatumiwa hawa wa Bongo Movie huku.
pia inaendelea
Aiza wagombane, wafanywe nini, mradi kiki ipatikane waende.
kijana wetu Mtezi
Hebu ifike muda tujitafakari.
ambao wamefanya kutengeneza maisha halisi ya mtoto wetu Golden Kirusu, msaidizi wa familia pale, na kamati tunasema
Sisi ni ndugu, sisi wote wasanii. Vifo havina umaarufu. Vifo vyote ni kifo. Leo hapa yani kutoa uwaziri wake.
pia.
Unajua kutoa uwaziri wake labda amewakilisha wao.
Tuendelee kuwakumbushe wale mliotakiwa kuongoza na kusikiliza, kwa maana tayari sasa tuko jukwani, tunaomba jeneza lifunikwe.
Lakini kiukweli kabisa nitegemea wangekuwepo wasanii wengi wa Bongo Flava. Tumeona wasanii wa muziki wa dance wakina Kalala Junior, tumewaona wengi hapa. Lakini tatizo liko wapi? Mimi nitaendelea
Singo Mtambalike, tabasamu.
kuwasisitiza wasanii wa Bongo Flava wawe watu katika jamii, washiriki kwenye misiba ya watu.
Ngosha, sawa.
Washiriki kwenye misiba ya watu. Huo ndio upendo, ndio kurudisha.
Okay, mkuu wa msafara ni Singo Mtambalike.
Unaweza kuja hata kama unaweza kuja japo dakika mbili tu ukaondoka, ili mradi ukatoa pole.
Singo Mtambalike kwa ajili ya kuelekeza majeshi.
Kwa hiyo ni wasihi sana tubadilike na tuwe wamoja.
Singo Mtambalike ndio kiongozi wa msafara wa kubeba jeneza hilo, na msafara utaanzia mbele gari.
Na sifanyi hii kwamba wasanii wa Bongo Movie wasiende msiba wa Bongo Flava.
Msafara utaanzia basi kamati kwa sawa sawa tuweze kufika makaburini.
Niwaombe wasanii wa Bongo Movie, atakapotokea msiba wa Bongo Flava, mwandishi wa habari nani, mjitokeze kwa wingi. Kumsuta mtu unamsuta kwa vitendo, usimsute kwa maneno. Maneno hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo naomba wasanii wa Bongo Movie, anapotokea msiba wa mtu wa Bongo Flava, sijasema msiende, nendeni kwa wingi, lakini naomba wasanii wa Bongo Flava sogeeni kuja kuzika. Hata P Diddy huko kabla hajawa jela alikuwa anazika. Umeshanielewa bwana? Kamzika Tupac. Umeshanielewa bwana? Eminem kamzika sijui Notorious sijui nini, au sio bwana? Sanyie ni kama nyingi hamna lolote. Mambo.
Sasa Steve, kwa kumalizia.